Mjitahidi mnapokwenda kufanya kazi mbali na vijiji vyenu, mbali na manyumbani kwenu, muwe wa kweli. Mseme ukweli kazi mnayofanya, mseme ukweli majina yenu. Kuna ndugu mmoja alishakufa katika mji mmoja. Watu walihangaika sana kupata kwao, sababu alidanganya jina lake, alidanganya kwao pia kwamba huku mjini anafanya kazi tofauti na anayofanya. Sasa hii tabia wanayo mabamedi. Mabamedi udanganya majina, udanganya hata huko vijiji wanapotokea kazi wanazofanya. Hatimaye wakipatwa matatizo, jinsi ya kufika kwao inakuwa ngumu. Maana mnaweza kama mmebeba mtu kwenye jeneza, mmefika kijiji husika, jina kajiita jina lingine Red Apple. Bwana, kwao Red Apple ni wapi? Kumbe kijijini alikuwa anaitwa Nyang'oko, anaitwa Masunga, lakini mjini kaja kajiita Masjei, kajiita Red Apple. Sasa inakuwa ngumu. Mjini mnajua alikuwa ni Bamedi, kijijini ameenda kusema yeye bila yeye wazungu hawagongei passport. Hivi kweli jamani, kwamba pale airport wazungu wakija bila mimi ndo nagonga passport, napeleka kwenye mahoteli ya kitalii, mimi ndo naongea lugha zote kwenye hakuna. Kuweni wa kweli ili kweli waweke huru hata mkifa. Wote sisi hapa mjini ni wa vijijini, ila huku mjini tumeletwa sababu ya utafutaji. Hivyo basi tuwe wa kweli kuanzia majina mpaka kazi tunazozifanya.